Jua kanuni ya kucheleweshwa ni ya Mungu, ni ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kumfunga mtu asifanikiwe, Mungu kutoruhusu mtu asiinuliwe. Wakati mwingine mambo hayo yako mikononi mwa Mungu aliye hai. Amen. Maana anajua ahadi hiyo lazima kuna siku itatimia, ila wewe kaa katika mkao wa kupokea hata kama kimecheleweshwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapofanya ishara na miujiza au anapofanya jambo ana kanuni mbili. Kanuni ya kwanza, wakati mwingine Mungu anaweza akafanya jambo kwa mtu asiyemwamini Mungu, akafanya jambo ili tu yeye aweze kuinuliwa na kujulikana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamtendea mtu kumpa kitu, kumtendea kitu miujiza, kumfungua, kufanya chochote hata asiyemwamini, katika hali ya kuto kumwamini Mungu. Kwa wale wasiomjua Mungu, wasiomwamini kabisa, anafanya hivyo ili yeye ajulikane ndani ya mtu. Amen. Na ajulikane kwa watu nini wengine, ya kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya ishara na miujiza. Haleluya. Haleluya. Na hiyo ni mara nyingi Mungu ametumia ili jina lake liweze kutukuka. Amen. Lakini mtu akiwa ndani ya Kristo, wakati mwingi Mungu huwa anachelewesha mambo. Haleluya. Si kila mmoja huwa anapata kwa wakati huo. Watu wengine huwa wanacheleweshwa kwa makusudi ya Mungu anavyotaka yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.